الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، نعيش اليوم مع وصية من وصايا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، حيث قال صلوات ربي وسلامه عليه: اغتنم خمسا قبل خمس. ما هي تلك الخمس؟ بارك الله فيكم. Ndugu zangu katika iman, kwenye khutba ya leo tutaishi na wasia miongoni mwa nyasia za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wasia wa Mtume ni wasia adhim, kwa kuwa ni wasia ambao Muislamu atauhitajia maadama hayyan, maadamu yungali hai juu ya mgongo wa ardhi hii. Bwana Mtume anapotoa wasia, basi inakuwa kwa mambo ambayo tunayahitajia na yana manufaa nasi fi dunya wa fil akhirah. Anasimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ightanim khamsan qabla khamsin, ewe Muislam, tumia fursa ya mambo matano unapokuwa nayo, kabla khamsin, kabla hayajaja matano mengine ambayo yataondoa fursa ya hayo matano ya awali. Ightanim khamsan qabla khamsin, tumia fursa ya moja kati ya hali tano ambayo ni fursa ya kheri itakayokupitia kabla haijaja hali nyingine ya kinyume chake ambayo itakuja kuiondoa hiyo fursa. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anatufunza mambo matano au hali tano ambazo Muislamu anaweza kuzipitia, na hali tano zote hizi akizidiriki au mojawapo amediriki fursa kubwa sana. Kama hataitendea haki na kuitumia vilivyo, itafika wakati fursa hiyo itamuondokea, atang'ata kidole cha majuto, na hapo majuto atakuwa ni mjukuu. Walata saata mandamin. Anasema alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza ambalo anatuhusia tulitumie kama fursa tunapokuwa nalo, qala shababaka qabla haramik, tumia ujana wako kabla uzee hauja kufikia. Shababaka qabla haramik, tumia ujana wako kabla uzee hauja kutembelea. Naam, fursa ya ujana ama umri wa ujana ni umri pekee, ni umri ambao mwenye umri huo anakuwa na nguvu tofauti na yule ambaye ameshaupita umri huo. Allah subhanahu wa ta'ala umri wa ujana anauita umrul quwwa. Allahu alladhi khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Al-aya. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Allah ndiye aliyekuumbeni kutokana na asli ya kitu dhaifu, min manii yumna, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, lakini baada ya udhaifu huo akawapitisha katika marhala nyingine ya umri ambao mtu anakuwa na nguvu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin Dha'fan wa shayba. Lakini baada ya umri huo wa nguvu unakuja umri mwingine wa utu uzima, nywele kuota mvi. Kwa hiyo umri wa ujana umeitwa umrul quwwa, ni umri ambao mtu amekamilika katika nguvu zake. Kama atakuwa na busara anaweza kuzitumia nguvu hizo kwenye ibada, lakini kama atakosa busara anaweza kutumia nguvu zake katika mambo ambayo yatamletea hasara. Waangalie vijana katika wale waliokuwa kwenye safu ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile vijana waliokuja baada ahdi sahaba, baada ya zama za masahaba, wapo vijana wa kupigiwa mfano ambao waliona umri wa ujana ni tunda pekee la kulitumia katika mambo yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waswahili wanasema ujana maji ya moto. Naam, waqad sadaqu hina qalu dhalik. Ujana maji ya moto, ukiutumia vibaya utakunguza. Ujana maji ya moto ni umri ambao una kasi, unaweza kuitumia kasi hiyo katika kuyafanya yale ambayo yanapendwa na Allah subhana, yale yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmoja katika masahaba akiwa kijana anakwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, leo nimeimaliza Qur'ani ndani ya siku moja. Akamwambia la tafalu dhalik, usifanye hivyo, angalau imalize Qur'ani ndani ya siku 20. Qala ya Rasulullah inni utiqu akthara min dhalik, mimi naweza zaidi ya hapo, siku 20 ni nyingi, mimi bado kijana, damu inachemka, nina uwezo na nina hamu ya kusoma Qur'an. Bwana Mtume akampunguzia, akampunguzia, akampunguzia mpaka wakafika kwenye kile kikomo ambacho kinahitajika shar'an. Huu ni mfano wa kijana ambaye aliona ujana wake autumie katika kuyafanya yale yanayoridhishwa au yale yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si huyo tu, kina Abdullah ibn Abbas ni mifano mizuri ambayo tunaijua. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anafariki, Abdullah ibn Abbas bado ni kijana mdogo, wastani wa miaka 13 14 maeneo hayo, lakini jitihada aliyokuwa nayo na akautumia umri wake wa ujana vilivyo. Leo akitajwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma ni kama vile tumetaja university inayojitegemea. Kana bahran min buhuri alulum, alikuwa ni bahari katika bahari za ilmu, alikuwa ni jamia, alikuwa ni university inayojitegemea. Watu wanaingia nyumbani kwake afuaja, wanaotaka kusoma hadithi wanaingia wanasoma hadithi wanakwenda, wanaotaka kujifunza tafsirul Qur'an wanakuja kujifunza wanaondoka, wanaotaka kujifunza mambo ya lugha wanaingia wanajifunza wanaondoka. Hakadha kana baituhu jamia mustaqilla, nyumba yake ilikuwa ni kama vile university inayojitegemea. Ni kijana aliyetumia umri wake wa ujana vilivyo, tukaiona tija na athari kubwa aliyoiacha katika umma. Bwana Mtume kwa kulitambua hili, ndio maana wasia wake wa kwanza akatwambia, shababaka kabla haramik, ujana wako utumie vilivyo kabla hujafika kwenye uzee. Wapo baadhi ya vijana hivi sasa wana fursa ya kufanya kheri mbalimbali, lakini anasema hapana, bado kijana, wacha nile ujana. Hivi mnatambua kwamba namna bora ya kula ujana ni kuula ujana wako katika mambo ambayo yanapendwa na Allah subhana, si kuwa mla mirungi, mvuta sigara, leo unapita na mwanamke huyu, kesho na mwanamke yule, mpaka umefika umri wa miaka 50, macho hayaoni tena. Lakini madamu umekulia katika mambo machafu, nafsi yako bado itakuwa inapenda mambo machafu. Kwa hiyo usiseme kwamba wacha nile ujana, wacha nijiachie, nikizeeka nitafanya kheri. Ni nani aliyekwambia kwamba utazeeka? Na hata ukizeeka kheri hizo utazifanya kwa nguvu gani? Wakati wewe ujana wako umeutumia katika maasiya, ujana wako umeutumia katika mambo ya shari. Na yoyote ambaye atakulia katika jambo fulani anazeeka katika jambo hilo. Hadhihi sunnatullahi fi khalqihi illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Shababaka qabla haramik, tumia ujana wako kabla uzee hauja kutembelea. Fursa ya ujana ndiyo fursa ambayo una nguvu ya kufanya kheri mbalimbali, ndiyo fursa ambayo zile kheri unazozifanya unazifanya ukiwa umekamilika.
Nafsi yako inakulingania katika maasiya, lakini wewe unapambana nayo kuilingania katika taa. Kwa hiyo hata malipo unayoyapata ni makubwa zaidi wakati ambapo unapambana na nafsi kuitoa katika maasiya kuileta katika taa. Kijana ambaye umeteleza, bado unayo fursa ya kutumia ujana wako vizuri. Fungua mlango mpya utakaotengeneza mahusiano mapya bainaka wa baina rabbik, bainaka wa baina rasulik, bainaka wa baina mujtamaik. Fungua ukurasa mpya baina yako na muumba wako. Mwambie, ya Allah, natubia taubatan nasuha faghfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama anta a'lamu bihi minni. Mwambie Allah, natubia kwako, nimekukosea mara nyingi, nimeteleza sana, lakini wewe ni ghaffarun, ni mwingi wa kusamehe. Nabii ibadi anni ana alghafurur rahim. Allah ataikubali tauba yako, rudi katika mstari wa sawa. Wala usiseme hapa nilipofikia nimeshachafuka, hakuna rangi ya maasi ambayo sijaiona. La, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an yatiyakum al'adhab thumma la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum. Al-ayat. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutuonyesha umuhimu wa umri wa ujana, akatwambia lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'in, mja hatapiga hatua siku ya kiyama mpaka aulizwe juu ya mambo mane. Katika yale ambayo utaulizwa ni umri wako, ukiwemo vile vile umri wa ujana uliutumia katika mambo gani? Je, uliungana na makundi ya wahuni na wewe ukawa muhuni, ama ulisuhubiana na wale ambao walikuwa wanakuelekeza katika njia za kheri za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala? Shababaka qabla haramika, wasia wa kwanza huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uthamini, utumie vizuri ujana wako kabla uzee hauja kufikia. Jambo la pili katika mambo matano aliyoyahusia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wasihataka qabla saqamik, itumie vizuri afya yako kabla haujafika muda ukaandamwa na maradhi. Wasihataka qabla saqamik, itumie vizuri afya yako ulionayo kabla hujatainiwa kwa mtihani wa maradhi. Leo una macho mawili tubsiru bihima, una miguu miwili tamshi bihima, masikio yako mawili tasma'u bihima. Zitumie hizi neema fi ta'ati llah. Sayati alayka zaman, Allah tujalie afya, huenda ukapewa mtihani ukakosa macho. Wakati macho unayo, lam takun tanzur bihima ila kitabillah, utajuta kwamba ningekuwa na macho ningeisoma Qur'an. Ulikuwa na macho, mbona hujaisoma Qur'an? Huenda Allah akakupa mtihani ukapata ajali ukakosa mguu au miguu yote miwili. Leo unayo miguu na unaishi karibu na msikiti, yuadhanu li salati al-fajr, shetani anakupulizia, anakwambia alaika lailun tawilun farqud, unavuta blanket unaendelea kulala. Utafika wakati inawezekana ukakosa neema ya miguu. Unaisikia adhana unatamani kwenda msikitini, lakini inawezekana hauna namna mpaka upate mtu ambaye atakusaidia, atakushika mkono, na inawezekana kwa muda huo hayupo. Sasa leo bado uko vizuri, zitumie neema hizi katika yale yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo una masikio mawili unasikia, wama yudrik la'allaka tubtala fihima, huenda Allah akakutahini katika neema ya masikio ukakosa kusikia. Madamu hivi sasa unasikia, yatumie masikio mawili katika yale anayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Istami' bihima kalam Allah, istami' bihima ad-durusa wal mawa'idh wal muhadharat ad-diniya. Sikiliza maneno ya Allah kupitia masikio yako, mihadhara, durus na masomo mbalimbali kujifunza katika dini yako. Wallahi, ukitaka kutambua ukubwa wa neema hizi nilizozitaja na nyingine ambazo sijazitaja, waulize Waislamu wanaojitambua ambao wamekosa moja katika neema hizi. Bana, leo wewe huna macho, kama ungekuwa na macho ingekuwaje?
Au kitu gani unatamani kufanya kama ungekuwa una macho? Wallahi, kama anajitambua atakutajia kitu cha kheri ambacho wewe mwenye macho unatakiwa ukifanye hicho kabla haijafika muda ukakosa neema hiyo. Allah tujalie afya. Lakini bishara nyingine kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu anaposibiwa na maradhi kuna vitu vingi vinaweza kusimama katika mambo ya kheri na mambo ya ibadat. Sasa bishara inayotoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia Muislamu yoyote ambaye anafanya jambo la kheri ikatokea sababu ya kumzuia kufanya kheri hiyo, iwe ni safari au maradhi, anaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika dharura hiyo kama vile anaendelea kuifanya kheri hiyo. Kama ulikuwa ni mtu wa kheri wakati mzima wa afya, unapotahiniwa kwa maradhi ikawa ni sababu ya kukuzuia kufanya hiyo kheri, thawabu zako zinaendelea. Lakini kama ulikuwa hufanyi kheri wakati ni mzima, umepata maradhi unatamani kufanya kheri, itabaki kuwa ni matamanio tu. Utasema ya laitani kuntu, ya laitani fa'altu, ya laitani kadha. Laita wa hal yanfa'u shay'an laitu, laita ash-shababa bu'a fashtaraitu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إلى آخر الآيات. جعلني الله وإياكم من المتقين الفائزين المقبولين. أيها المسلمون عباد الله، وسيا وتاتو وبنا متوني محمد صلى الله عليه وآله وسلم anasema وغناك قبل فقرك. Tumia fursa ya uwezo uliopewa na Allah kabla haujafika muda ukakikosa kile ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah amekujalia mali, Allah amekujalia uwezo, tunaamini hali huwa hazidumu. Inawezekana ukafika muda pesa ikatoka kwako ikahamia kwenye mkono wa mtu mwingine. Kwa hiyo madamu Allah amekujalia nafasi ya mali, basi wekeza kupitia mali yako katika yale yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujalie wewe ndiye ambaye umejenga huu msikiti wakati Allah amekufungulia katika milango ya riziki, lakini leo umefilisika. Je, ukipita hapa kwenye huu msikiti nafsi yako haifarijiki kwamba alhamdulillah, wakati nilikuwa na pesa niliwekeza katika kheri hii, hii ni sadaqatun jaria. Leo sina hela, lakini kile cha zamani nilichojaliwa, naamini kwa hii kheri niliyofanya thawabu zangu zinaendelea. Kuna watu akili zao hazikai sawa mpaka pale wanapokosa. Ndio wakipewa nasaha zinawaingia, wakielekezwa wanaelekezeka, lakini wakati wanazo hawasikii, hawaoni. E bwana, kuna kheri, fanya hili, majukumu mingi. E bwana, kuna jambo fulani, wekeza pale, nina majukumu. Lakini wakati zimemuondokea, ukimweleza kweli anaelewa, na majukumu ni yale yale, na historia ya majukumu huwa hayamaliziki. Kwa hiyo madamu Allah amekujalia chochote, kiwe kikubwa au kidogo, fanya kadiri ya vile ambavyo umejaliwa na Allah subhanahu. Tunapozungumzia waghinaka kabla fakrik, tusiwaangalie matajiri wakubwa kwamba fulani anazo lakini hafanyi. Wewe pia unazo, umefanya nini? Usimjadili yule ambaye anamiliki milioni 1, milioni 2, milioni 50, milioni 100. Jiangalie na wewe ambaye unamiliki shilingi 10,000 kwa siku. Kwenye 10,000 yako umetoa nini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wengi wetu huwa tunakwama tunapozungumziwa mambo ya khairat, tunawaangalia waliopo juu kiuwezo. La, wao wafanye yao, lakini wewe vile vile fanya lako.
Kwa uwezo wetu huu wa kubangaiza bangaiza, kuna mambo mingi tunaweza kuyafanya ikawa tumewekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madamu unacho wewe tayari ni tajiri kwa nafasi yako, wewe ni tajiri kwa namba yako, toa ili ikifika wakati huna kabisa unamshukuru Allah, alhamdulillah, wakati ninacho nimefanya 1, 2, 3, 4, 5. Siku moja nilikuwa natembea na mzee fulani katika wazee wa mji huu wa Arusha, ambao historia inaonyesha siku za nyuma kidogo Allah alikuwa amemjaalia masurufu ya kutosha. Ilikuwa ni baada ya salati al-isha, tunapita nje ya soko. Kama mnavyojua kawaida, kuna wamama wamevaa mashungi, mwingine ameweka ndizi zake, mwingine sijui machungwa, mwingine sijui kitu gani. Wanafanya biashara zao ndogo ndogo, lakini muda unakuta si muda rafiki. Baada al-isha mwanamke wa Kiislamu bado yuko sokoni, mume wake atakuwa yuko wapi huyu? Yule mzee akawaangalia kwa jicho la huruma akasema, wallahi ingekuwa zama zangu hizi ndizi alizoweka hapa sio zaidi ya 3000. Unampa 3000 aondoke na ndizi zake, aje kesho asubuhi, huu muda anatakiwa kuwa nyumbani. Nikamuuliza mzee, wakati unazo ulikuwa unafanya hivi vitu ama ulikuwa unatembea kwenye gari hawa watu huwaoni, sasa hivi ndio una macho unaweza kuwaona? Akasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini tujifunze, kama unayo fursa ya kufanya kheri, fanya kheri. Itafika wakati fursa hiyo utaikosa kwa namna yoyote. Unaweza ukaikosa kwa kufilisika, unaweza ukaikosa kwa kuondoka. Ndiyo fursa imefika mwisho. Kwa hiyo itumie fursa kabla haijesha. Wa ghinaka qabla faqrik, tumia utajiri wako kabla ya ufakiri haujakujia. Wasia wa nne wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala wa faraghaka qabla shughlik, tumia muda wa faragha, tumia muda ulionao kwa lugha nyingine, kabla haujafika wakati yakatokea mambo ya kukushughulisha. Una muda unaweza kusoma Qur'an, isome Qur'an. Unaweza kutenga muda ukamdhukuru Allah, fanya hivyo. Unaweza kupata muda wa kuwatembelea wagonjwa hospitalini, fanya hivyo. Unaweza ukafika wakati unatamani kufanya ya kheri, lakini ratiba yako haikuruhusu tena kufanya hivyo. Naam, kuna baadhi ya ajira mara nyingine ukizipata au baadhi ya majukumu ukikabidhiwa yanakula sehemu kubwa katika muda wako. Kuna vitu unatamani kuvifanya lakini majukumu hayakuruhusu. Labda niwape mfano wa mtu wa juu katika nchi ambaye ni rais. Jinsi anavyoishi rais, tunaamini kuna mambo mingi anatamani ayafanye, mengine ni katika mambo ya kheri, lakini majukumu yake jinsi yalivyokaa anashindwa kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu amekalifishwa jambo kubwa zaidi. Na hivi tunavyozungumza haya yalikuwa yanawatokea al-khulafa ar-rashidun. Leo ukisoma hadithi nyingi utakuta kina an Abi Huraira, an Abi Sa'id al-Khudri, an Aisha, an fulan, ukuti an Abi Bakrin, an Umar, an Uthman, an Ali. Zipo hizo hadithi lakini chache. Ma maana hadha al-kalam? Sio kwamba hawa makhalifa hawakuwa wasomi, walikuwa wasomi sana kushinda hao kina Abu Huraira, lakini kuna mambo yaliwashughulisha, hususan mambo ya kiutawala na kusimamia majukumu ya umma, wakakosa muda wa kuweka vikao vya kutosha kuwafundisha watu maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo madamu unayo fursa ya kufanya kheri, ifanye kheri hiyo kabla halijatokea jambo ambalo litakushughulisha ukabaki unajuta na unatamani. Yani zamani muda huu ilikuwa ninaweza kukaa nikaisoma Qur'an. Zamani tayari imeshapita. Zamani muda huu nilikuwa naweza kufanya khairi fulani. Zamani, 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 zamani. Kwa hiyo kabla haujafika muda ukawa unasimulia zamani, muda wako ni hivi sasa. Tenga muda madamu unao, fanya mambo ya kheri kabla halijatokea jambo ambalo linakushughulisha. Na shughuli nyingi zipo za kheri, zipo za shari. Waangalieni waliopo magerezani, kuna mambo mingi sana wanatamani kuyafanya uraiani katika mambo ya kheri ambayo wala hayahitaji uwezo wa pesa, yanahitajia tu muda. Lakini je, wanaweza kuyafanya? Hawawezi, kwa kuwa ule muda ambao tunao sisi, wao tayari hawanao huo muda. Jambo la tano la kuhitimisha wasia huu, Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni jambo ambalo limebeba yote haya, wa hayataka qabla mautik. Tumia fursa ya uhai wako kabla hujafa. Tumia fursa ya uhai wako kabla hujafa. Tumia fursa ya uhai wako kabla hujafa. Usije ukaenda kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Hivi hatuja kupeni umri ambao unatosha kwa mkumbukaji kukumbuka? Wewe duniani tulikupa miaka 20, tumekupa miaka 50, miaka 60 mpaka umekonga. Leo unaomba siku moja eti urudi duniani ukafanye khairi. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir, lakini vile vile muonyaji alikutembeleeni. Wanasema baadhi yao muonyaji mwenyewe ni mvi. Bimaana unapoona mvi manake jua limekaribia kuzama, pambana. Ndio maana katika mambo ya kusikitisha na kustaajabisha kumuona mtu kadri anavyozeeka ndio anayasogelea zaidi maasi. Huyu mtu kala hasara. Manake baada ya uzee hakuna tena ujana. Yaani hata usipokufa wewe kuna vitu unakuwa huviwezi. Ni kama vile umekufa, watu wangoja pumzi yako ya mwisho tu. Sasa kuna wazee wameshazeeka lakini bado hata kuitwa wazee hawataki. Pita mitaani huku mzee mwingine akisalimiwa, shikamoo mzee, shikamoo kampe babako, wanipa shikamoo hata kunyima nini? Hataki kuamkiwa, hata kaambiwa kwema, umeamkaje za asubuhi, na yeye ajiona bebi. Mtu ana miaka 55 eti na yeye ajiona bebi, hata ale maisha. Utaingia motoni wewe mzee. Wa hayataka kabla mautik. Allah amekupa fursa ya uhai, itumie fursa hiyo vilivyo kabla hujaondoka. Lakini siri kubwa, hakuna anayejua ataondoka akiwa na umri gani, sababu almautu la yakhtar kama nakhtaru nahnu, mauti hayachagui kwamba sikuchukui mpaka ufike 40, sikuchukui mpaka ufike 50. Hamna huo utaratibu. Almautu yati baghtatan, mauti anakuja ghafla. Wapo wanaokufa wakiwa kwenye matumbo ya mama zao, wapo wanaokufa ndio sasa wananyonya, wapo wanaokufa hawajaanza hata kusoma, wengine wanakufa wakiwa katika umri wa ujana, lakini wengine wanazeeka ndio wanakufa. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui tutaondoka tukiwa katika hatua gani. Unapoambiwa wa hayataka kabla mautik, tumia uhai wako kabla hujafa, ndio hapo hapo ulipo. Una miaka 20, hayataka kabla mautik, usiseme mpaka nifike 30. Una miaka 30, hayataka kabla mautik, usiseme mpaka nifike 40. Una miaka 40, hapo hapo ulipo, hayataka kabla mautik. Una miaka 50, hapo hapo ulipo. Haya ni mambo matano tumehusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye atazingatia wasia huu akayatia akilini haya matano, bila shaka itakuwa ni sababu ya kufanya maisha yake yabadilike nahwa al-afdal. Mwisho wa khutba, naomba niyarudie tena kwa mukhtasar. Shababaka qabla haramik, tumia ujana wako kabla hujazeeka. Sihataka qabla saqamik, tumia afya yako kabla hujaugua. Ghinaka qabla faqrika, tumia utajiri na uwezo ulionao kabla hujawa fukara. Faraghaka qabla shughlika, tumia muda ulionao kabla hujashughulishwa. Wa hayataka qabla mautika, tumia uhai wako kabla bado mauti hayaja kuchukua. Tunamwomba Allah subhana atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa fil khitami, mwisho kabisa, kabla sijateremka juu ya mimbar hii, nilikuwa namuuliza imam, khutba tunaanza saa ngapi? Akasema inategemea na upepo wa watu. Yani watu wakija mapema tutaanza mapema, wakichelewa na sisi tutachelewa. Yani hili jibu lilikuwa linafanana labda na siku nyingine tofauti na aljumua. Kusubiri mpaka usikie sautul khatib ndio unakuja msikitini, maana yake umeshakata shauri kwamba wewe hutaki fadhila za siku ya Ijumaa. Bali mwingine anasubiria ni jirani wa msikiti mpaka anasikia khutba ya pili ndio anasogea msikitini. Wapo ambao wanasubiri qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, ndio anasogea msikitini. Yati li salati aljum'a kaannahu yati li yusalli adh-dhuhra, anakuja kwa ajili ya swala ya Ijumaa kama vile anakuja kuswali swala adh-dhuhur. Tusipoteze fadhila na ujira mkubwa Tuliyowekewa kwa kuwahi kuja msikitini siku ya Aljumaa. Ifike wakati kama ni saa 6:30, basi ikifika 6:30 watu wameshajaa. Kama ni saba kasorobo, saba kasorobo watu wamejaa. Leo ni aibu, unaanza khutba una mstari mmoja, una mistari miwili. Huyu ambaye leo ni mvivu kuja msikitini siku ya Ijumaa atapata muda kutenga ili akae asikilize darsa hii ya siku ya Ijumaa ambayo ni lazima pia tunaingia mitini. Hizo nyingine ambazo ni khiari yako utaweza kuja. Na siku ya Ijumaa inakuwa angalau ndiyo siku ambayo unapigwa msasa kidogo, madudu madudu yale yafutwe futwe, uchafu uchafu kidogo upulizwe. Kama unaingia msikitini tayari khatibu ndio anataka kuteremka, una faida gani utakayokuwa umeivuna? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.